Sasa bila kupoteza muda, Mohamed Gawaza, Gawaza Ujasiriamali, karibu sana kujifunza masomo mbalimbali ya kijasiriamali. Leo hii tupo na nataka nizungumzie issue ya mtaji wa sabuni ya magadi by Gawaza Brain. Kwa hiyo kwa more update unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu kwa jina hilo hapo Gawaza Brain, na ukaja kupata vitu vingi sana kuhusiana na ujasiriamali. Tunapatikana Tabata, Dar es Salaam. Email hiyo hapo, YouTube Gawaza Brain, logo hiyo hapo Gawaza Mohamed Gawaza, namba yangu ya simu 0718567689. Kwa hiyo kwa more update unaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yangu au kanifollow mitandao ya kijamii Facebook kwa jina la Mohamed Gawaza, Instagram kwa jina la Gawaza Brain, Twitter kwa jina la Mohamed Gawaza. Karibu sana. Tunataka turudi na kitu kimoja hiki hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahusika katika utengenezaji wa sabuni ya magadi, lakini vichache ni hivi hapa. Kuna caustic soda kwa mtu ambaye anapatikana mkoa wa Dar es Salaam, nadhani atakuwa shahidi katika kununua caustic soda. Tunanunua kwa shilingi 3,000, 3,000 kwa kilo moja. Kwa hiyo mtu ambaye anataka aanze, anaweza akaanza kwa kununua caustic 3,000 akaiweka, kisha akanunua mafuta. Mafuta in case atanunua mafuta lita moja, basi atanunua kwa shilingi 5,000 au 6,000, lakini kama atanunua mafuta lita 2, basi atanunua kwa 10,000. Kwa hiyo hata niliweka mimi hapa ni lita 2 tuseme, labda mafuta mawese ya nazi ya misi nini. Kwa hiyo atanunua kwa shilingi 10,000, kisha akanunua akayaweka. Kwa hiyo baadaye atanunua glycerin, naye ataihifadhi glycerin. Hiyo niliweka hapo ni kiasi cha robo. Kwa hiyo katika utengenezaji wa sabuni kwa anayeanza aweza akatumia glycerin zaidi ya robo, hata nusu haifiki. Hii robo yenyewe haiishi. Ndio maana mimi nikaamua nikuwekee 2500 kwa sababu utatumia robo, utatumia tu vijiko kadhaa, labda vijiko 10, vijiko 5 na utaiacha, kwa sababu one spoon, yani kile kijiko kimoja cha chakula ni sawa sana 10 grams, yani gramu 10 kijiko kimoja. Kwa hiyo in case kama atakuwa anatumia gramu 2, ujue basi ni vijiko hivyo, ya gramu 20 ni vijiko viwili. Kwa hiyo kwa in case ya glycerin ni kiasi kidogo sana natumika, ndio maana nikakuwekea kwa kiasi cha robo. Kwa hiyo kwa anayeanza anaweza kaanza na hii hapa kwa 2500. Na kingine itakuwa na sodium silicate. Sodium silicate lita moja anauza shilingi 5,000. Na vile vile sodium silicate haitumiki sana, mwingine anaweza akatumia kiasi kidogo sana akaja akabaki. Kwa hiyo atatumia second time, and next time pindi anataka kutengeneza ataikuja kwenye conceed na hii ambayo inaitwa sodium silicate. Na vile vile utakuwa na rangi ya blue sabini ya kipande kwa 1,000 tu kwa gramu 50 unaipata. Kwa hiyo vile vile rangi nayo inatumika kiasi kidogo. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo kuanzia namba 3 hiyo glycerin, sodium silicate na rangi, hizo zote hizo zinatumika, lakini bado zitabaki. Kwa hiyo hazitamalizika zote. Kwa maana hiyo kuna in case kuna some profit hapo inapelea hapo, itabakia hapo. Kwa hiyo changamoto kubwa kwamba kiidadi ya miche ambayo tunataka tunaitarajia haiwezi ikatoka, yaani haiwezi kafikia kiwango ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo ndio maana tunasema sabuni za kipande huwa zinakata au sabuni za magadi huwa zinakata. Kwa sababu gani? Kwamba mtu anaweza akatumia mafuta kwa bei ya juu kama hapo mafuta 10,000, lakini kiasi cha mche ambayo haja kutoa hapo haifiki hata miche labda 10. Kwa hiyo inakuja kumletea hasara upande huu. Lakini faida ambayo tunaweza tukaipata kwa sababu glycerin itabaki. Kwa hiyo next time anataka kutengeneza ataianzia na ile ambayo ilibaki, sodium silicate ataitumia ambayo imebaki, na rangi atatumia ambayo ilibaki. Kwa hiyo faida inapatikana kwa kiasi, kwa staili hii. Lakini ukipiga kabisa hesabu kwamba labda tuseme vitu vyote havibaki, basi lazima utapata hasara, kwa sababu hapo tumepata total jumla 21,500. Kwa hiyo nawashauri kwa ambaye anataka kuanza, anaweza akaona hii hela ni nyingi, 21,500. Kwa hiyo cha kufanya, anaweza akanunua siku ya kwanza akanunua caustic akaiweka, ila awe na note pembeni, then akapata time tena siku nyingine akapitia labda sokoni akanunua hii glycerin akaiweka, akaenda siku nyingine akapata hela akanunua mafuta akayaweka. Kwa hiyo itakuwa bado vitu viwili hapo. Na kaendelea akaendelea, akaja akapata na nyingine akanunua sodium silicate akaiweka, na mwisho akamalizia na rangi. Kwa hiyo vitu vikawa vimekamilika, anaanza moja kwa moja. Tatizo kubwa watu wanataka waanze na vitu vyote kwa pamoja. Lakini mtu anaona uwezo wake bado ni mgumu, hawezi kusurvive, lakini bado ana force, anataka hela ikusanye kwa siku moja yote aanze nayo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatokea. Mimi nakumbuka naanza ilikuwa ni very easy, nilikuwa sina kitu, lakini nikaamua nianze Kwa kitu kimoja kimoja. Say, thank you sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Sasa sijakutajia hapo jinsi ya kutengeneza. Katika matengenezo unaweza kupata ndani ya kitabu hichi hapa. Kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ni soft copy mpaka sasa, bado hatujatoa hard copy. Kwa anayehitaji kitabu hichi ni kizuri sana, kitamsaidia kwani kina mambo mengi sana kuhusu ujasiriamali. Gharama ya kitabu hichi ni 7,000. Unatumiwa kwa njia ya soft copy, WhatsApp, email account yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe una select njia ambayo unataka wewe. Unajua unatumia kwa WhatsApp au unataka kutumia kwa email, njia yoyote ni sawa kwetu sisi. Tunakutumia haraka sana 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 kitabu chako ili uweze kupata kujifunza mambo mbalimbali ya kijasiriamali. Sasa kitabu hichi kinadili na mambo ya sabuni mbalimbali za maji, za unga, za kipande, sabuni za mikono zile wanaita hand wash gel, vile vile shampoo zile za nywele, jinsi ya kutengeneza hizi za magadi zipo ndani yake humu na vitu vingine kama hivyo. Thank you. Usahau kusubscribe, kushare, like, comment. Kama kuna shida unaniambia hapo, hiki na hiki hakijakaa vizuri. Thank you.